Ingelikuwa kijana huyu anakuwa tokea anaanza kusema anayajua mafundisho ya Qur'ani, anajua mafundisho ya Uislamu, anajua Mwenyezi Mungu kasema nini kuhusu wazazi, wa bil walidaini ihsana wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Akafundishwa akawa Qur'ani iko ndani ya moyo wake, wapi ataingia kwenye masuala ya ajabu? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia siku ya Kiyama akaitaja kwa maneno haya: yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo ikifika, mtu atamkimbia rafiki yake, atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mkewe, atamkimbia baba yake na mama yake, bali atawakimbia na watoto wake. Anawakimbia watoto kwa sababu gani? Wanataka wamshike mkono, wampeleke mbele ya Mwenyezi Mungu, halafu wamwambie Mwenyezi Mungu, e Mola wetu, muulize huyu kwa nini alihangaika na yale wewe ulikuwa umeshayatolea dhamana kwamba utayafanya, akayafanya yeye, na yale ya wajibu kwake akayaacha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinyama chochote, hakuna chochote kilicho hai juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukasema mimi bwana nawatafutia riziki watoto wangu, ukahangaika kuwatafutia riziki ambayo Mwenyezi Mungu kesha iahidi kuitoa, iwe ikiisiwe itafika. Ukaacha wajibu wako wa kuwafanya watoto wako wamjue Mwenyezi Mungu, wamwabudu Mwenyezi Mungu, wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayafuate mafundisho yake. Ukayaacha hayo, ukafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu kisha yawekea dhamana. Unaulizwa sasa mbele ya Mwenyezi Mungu na mwanao, hebu niulizie swali, huyu kwa nini aliyafanya haya? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema siku hiyo ikifika utamkimbia mwanao yule ambaye mpaka arudi saa 7 usiku kutoka kwenye magenge yake ya kugongea ingie kulala, we ndio unalala, siku hiyo utamkimbia. Ndugu zangu Waislamu, tunajifunza haya kwa sababu gani? Jinsi tunavyoendelea kuyaacha mafundisho, jinsi tunavyoendelea kujisahau, jinsi ambavyo tunaishi sasa hivi kinyume na taratibu alizotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo tunavyozidi kupotea, ndivyo tunavyozidi kuwa dhalili, ndivyo tunavyozidi kukosa nguvu, na ndivyo tunavyozidi kufarakana. Kitu ambacho kitatunusuru sisi ni kurudi katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikiliza maneno na kuyaweka katika vitendo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalila li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia tutakapokuwa tumejisahau, tutakapokuwa tumekaa tukaiona dunia sasa ndio mahala pa kuishi, tukaona duniani ndio tumefika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuonja. Na katika hayo Tunaona matukio mbalimbali, tunaona matukio mbalimbali, tunajifunza kwa ndugu zetu waliotangulia, makosa walioyafanya na matokeo yaliyokuja kuwatokea. Ndugu zangu Waislamu, tokea umeanguka utawala wa khalifa huyu wa mwisho, Waislamu wanaelea kwenye kila janga baada ya janga. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba utafika wakati muumini atakuwa ni sawasawa na mwizi, anaishi kwa kujificha, anaogopa, anajiogopea maisha yake siku zote. Ndugu zangu Waislamu, hebu tuangalie ni kipi kinatokea kila baada ya kuvunja amri. Kwanza kabisa tunaanza kwa baba yetu Adam. Baba yetu Adam alivunja amri ya Mwenyezi Mungu alipofanya kile alichokatazwa, matokeo yake akashushwa katika ulimwengu huu, akatubu, akasamehewa. Mitume wengi wanakuja na umma zao, mambo kama haya yametokea. Twende kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyapanga majeshi akateua kikosi kikae juu ya mlima na wakapewa maagizo yafuatayo: nyinyi mtakaa hapa kutulinda sisi, tukishindwa tukishinda asiteremke mtu hapa. Vita ikapiganwa, Waislamu wakashinda, wakawa sasa wameelekea makafiri wanakimbia. Wale walioko juu kule dunia ikawateka, wakaona watu wanachukua ngawira, watu wameshasambaa wanajiokotea vyao, wakaisahau amri ya mtume wa Mwenyezi Mungu, wakateremka. Kumbe kuna adui mwenye jicho la mwewe, akaona tayari ulinzi hakuna, akalizungusha jeshi lake nyuma ya mlima, akaja akawakuta Waislamu wakapigwa vibaya sana, mpaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumia. Haya ni matokeo ya kuvunja amri. Hebu tujiulize sasa, mimi na wewe personal, tusichukue kama umma, kila mmoja ajiulize ndani ya nafsi yake, kila mmoja yeye ajisimamishe, awe hadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu, halafu akumbuke kwa siku moja anavunja amri ngapi za Mwenyezi Mungu. Kwa siku moja, wacha uhai wako wote, siku moja tu unavunja amri ngapi za Mwenyezi Mungu? Leo dunia inatushughulisha, tumekuwa sisi ni wepesi sana wa kujibu message kwenye WhatsApp kuliko kuitikia wito tunaoitwa kuja kuswali swala ya jamaa. Tumekuwa wepesi sana kuingia kwenye Facebook tujue habari, lakini tumekuwa wazito sana kuingia kwenye Qur'ani tumjue Mola wetu.